So let's now talk about a story that has Kenyans talking, and that is the renewed effort by the Kenya Revenue Authority to collect tax from returning passengers. The taxman says that all imported goods, whether new or used, will be subjected to taxation. The Kenya Revenue Authority will tax passengers arriving in the country with goods worth more than 500 US dollars or an equivalent of 75,000 shillings. The renewed push for the guidelines has received a backlash from Kenyans, including the National Assembly Committee on Defense Intelligence.
So ladies and gentlemen, I got this news today morning hapa na sina uhakika 100%, japo nimeona nikuje kwa sababu ya kutahadharisha, kwa sababu sisi ni watu ambao wengi wa fans wa KG Chipande ni wale ambao nitasema kiukweli 100% ni wale ambao ni wasafiri wengi wao. So nimeona nilete hizi news ili zifikie kila mtu ya kwamba saa hino tunavyoongea wamesema tena eti kwa bracket, wamesema tena endapo utapitia airport ama endapo utakuwa unasafiri kutoka ile nchi ambayo uko unarudi zako Kenya 254, either wewe iwe ni mtu ama wewe either wewe uwe ni mwananchi wa Kenya ama iwe wewe ni mwananchi wa nchi nyingine, lakini umeenda Kenya kwa sababu ya kufanya biashara ama umeenda Kenya kwa sababu ya kutembea mapumziko ama umeenda Kenya kwa sababu ya chochote kile ambacho kimekufanya utumie airport ya JKIA ama airport yoyote ambayo iko Kenya kutoka nje ya nchi, utabidi ulipe tax ama itabidi ulipe ushuru kwa mzigo wowote ule ambao utakuwa umeubeba, ambao gharama yake ni pesa taslimu 75,000 za Kenya ama pesa taslimu dola za United States of America, 500 USD. Iko very clear, the information is very clear. Nimekuwekea video ya chombo kikubwa ndani ya Kenya cha habari ili uweze kuamini, uone vile kitu ambacho nakuongelelea hapa. Wamesema ile kitu ambacho umekibeba ama ule mzigo ambao umeubeba, it doesn't matter, yani haijalishi iwe ni kitu kipya ama iwe ni kitu ambacho tayari kishatumika. Meaning kitambo tulikuwa we used to say that ukitaka kupack vitu, yani ukitaka kuweka vitu kwenye sanduku lako kama unaenda Kenya, kama hautaki kutoza ushuru pale airport, kama una kitu chako kipya kifungue, at least kionekane ni kitu ambacho umekitumia, ili wasione kambe kama hicho kitu yani ni kitu ambacho umekinunua, hivyo basi inabidi ulipe ushuru. Hivyo ndio kwa tunasema in a way that kwa tunasema kama uko na tablet, kama uko na zawadi yoyote ile, kama uko na simu, just open it, remove the box so that ukifika pale ionekane kile kitu si kipya. Basi sasa wamesema either kiwe kitu ni kipya ama kitu kisiwe kipya, yani it's either new or not new, either new or used, kwa kizungu mwafaka kama kizungu ambacho kitaeleweka na watu wengi, yani kiwe kishatumika ama hakijatumika, lakini ule mzigo wako, yani ikionekana huu ni mzigo, yani mizigo kama mitatu, tuseme 1 2 3, una mabagi matatu hivi, yale mabagi matatu, vile vitu pale ndani vikishapitia kwenye mashine, viangaliwe vyote vishapita kwenye mashine, alafu iangaliwe thamani ya vile vitu ambavyo umevibeba pale ndani, hata kama ni zawadi umepewa bure au kununua, lakini ile thamani ya vile vifaa ambavyo vimepita kwenye mashine yao, yani waone hivi vifaa tukivipiga mahesabu kwa haraka haraka vimezidi 75,000, itakulazimu ulipie ushuru wa zile bagi zako ama vile vitu vyako ambavyo unaingia navyo pale, na kama hauna watavizuia na watakwambia uvirudie ule wakati ambao utakuwa na uwezo wa kuvilipia. Ni habari ambazo watu wengi watazipokea kwa mshtuko, ni habari ambazo watu wengi hawatakubaliana na mimi, na ni habari ambazo watu wengi watapinga, lakini sio mimi niliyosema. Ni habari ambazo nazisoma hapa kukuletea wewe mwana KG Chipande, ili ukuwe na ufahamu ule ambao hata mimi mwenyewe pia awali sikuwa niko nao, kwa sababu mimi hapo awali nilikuwa nadhania, ni hapo mwanzo nilikuwa nadhania kwamba kama nimenunua nguo mpya vile na sitaki kutoza ushuru kwa ile nguo mpya, what am I going to do? Ni lazima nifungue ile karatasi yake ambayo nimenunulia nguo nitoe, ili ijulikane ile nguo ni nguo ambayo I used to use it before. Nilikuwa ni mazoea yangu kwamba nilikuwa naitumia, nilikuwa nikivaa kitambo, lakini sasa nimekwambia bora tu yani ule mzigo wako uwe umefika sijui kama nitaeleweka. Bora tu ni uchungu, yes, nacheka but ni uchungu kwa sababu nacheka kwa sababu naona ni upumbavu. It's something that it's not supposed to be there, kwa sababu ni kitu ambacho kitafukuza watu wengi ama ni kitu ambacho kitafanya watu wengi mpaka waanze kukataa kwenda Kenya, hata wageni wetu pia, kwa sababu you can just imagine Let me tell you the truth ya kwamba hakuna kamera yoyote ambayo inapungua chini ya 75,000, not unless kikiwa kikamera cha kijinga, kikamera cha nini, lakini kamera yote ambayo watalii wote wanatumia kwenda zao Kenya, kwenda zao Tanzania, kwenda zao nchi yote ya Afrika ili kwenda shoot video zao za wanyama pori, mbuga za wanyama, ni kamera ambazo ziko class, of which hakuna kamera ambayo inapungua chini ya 75,000. Do you want to tell me that all these people watakuwa wanachajiwa ushuru wakishafika airport? What are we expecting next? Nafikiria watu watakimbia, watatukimbia, wataenda zao Tanzania huko, wataenda kwa Mama Samia, I'm telling you. Why? Because watu wana sasa tukienda Kenya tunasumbuliwa, tunatatizwa. Tunafika airport instead tuachiliwe, tumechoka ndani ya ndege kukunja miguu, labda safari ndefu kuketi without talk, without walking, without that freedom. Sasa tumefika, tumetoka nje, bado mnakuja mnatuweka airport kwa masaa 2. You can just imagine ndege ambayo imebeba karibu watu 400 ama 500, 300. Wamekuja mmewekea foleni hivi, ndege kama tatu mmezikia foleni hivi. Kwa sababu gani? Mchunguze tu mizigo yao ili mwatoze ushuru. I don't know where we are going. Sijui kwenye tunaenda. Na sasa hii vile ambavyo kuko, itafika time sahihi. Let's be reality. Itafika time all content creators from Kenya, all content creators from Kenya itabidi sasa wakipiga content zao wazibe sura zao, itabidi wavae mask, wazibe sura zao, ndio waanze kuongea vitu kama hiyo ambavyo tunavyoongelea hapa. Whenever you need to talk negativity about the government of Kenya, ni umejipanga vizuri sana. That's why unaona wengi wale ambao wanaongea vitu ama wanakashifu serikali kila wakati wakisema nyinyi serikali mnafanya makosa, kwa nini mnatoza watu ushuru kwenye airport tena pesa nyingi? Hii ni mizigo wengine wamepewa kule bure kama zawadi, walete watoto wao ama wengine walete familia zao ama wengine walete majirani zao. Kwa nini mnawatoza pesa nyingi hivyo? Mnafanya makosa serikali, this is not right. Alafu the same people wanatumia maneno makali na kukashifu mpaka kutukana rais, lakini ukiangalia wengi wao watu ambao wako Amerika ni watu ambao hawako Kenya, ni watu ambao wako Amerika, wengine wameamua kuishi Amerika miaka yao yote. Alafu unapata kesho kuna Mkenya ambaye yuko ndani ya Kenya anasimama hadharani na anaanza kumtukana William Samoei Ruto, akimtukana matusi makubwa makubwa mpaka kumtukania mama yake. Subhanallah, kimewaramba maskini. Ni uchungu, yes, si raha. Content creator mimi nilitumiwa video kama nne tano na Nasoro, my friend, one of my friend, my brother who is in Doha, Qatar. Alinitumia video karibu tano nne, akanitumia akaniambia, "KG, unaona venye wenzako wanashikwa?" Mpaka kuna kadem kingine maskini ambako kalikuwa kame edit picha fulani hivi ya William Samoei Ruto akiwa ndani ya sanduku amelala mkufa hivi, inaonyesha anshikwa juzi maskini. Na ukiuliza anshikwa na nani, anshikwa na nani, unaambiwa ameshikwa na watu wasiojulikana. Sasa jambo lolote litakalokoseka, kama jambo lolote ambalo tunaliona linaharibika ndani ya airport na airport ni yetu, hatustahili kuja kuongea ama kulikashifu. Tunastahili tunyamazie, ili watu wetu wakishaenda pale watozwe ule ushuru ama watozwe zile pesa ambazo wenyewe labda maskini watakuwa wamejibebea at least. Yani, you can just imagine huyu mtu anatoa commission yake, huyu mtu anafanya medical na pesa zake, huyu mtu anajitafutia kazi peke yake, huyu mtu ana take risk kuacha familia yake, huyu mtu anachukua responsibilities zote za familia yake, kulisha familia yake for almost 2-3 years, anaishi nje ya nchi, alafu mwisho wa siku ndo anarudi sasa nchini ama anarudi kwao, mnakuja mnamzuia airport na kumlazimisha alipe ushuru kwa vitu ambavyo hata mwenyewe hajavinunua na pesa yake, hata labda vitu ambavyo labda atampewa bure, vitu sio kwa bure, akapeana zawadi maskini, mwamtoa ushuru pale airport. Nchi yetu itaendelea vipi? Alafu kesho tunakuja tunasema watalii wamepungua kwa sababu hawaingii nchini. Why? Mnakuja mnawaharass, mnakuja mnawaharass watalii maskini. I'm not the right person to tell the government to stop this, but I think I'm the right person to tell my colleagues who have traveled outside the country to make sure that they prepare themselves well before they go back to their country. Mimi sio mtu sahihi wa kuongelesha serikali yetu ya Kenya Kwanza ya kwamba jambo kama hili wanafaa waliache, lakini nadhani mimi ni mtu sahihi wa kuongelesha wale crew wenzangu ambao wote wamesafiri wako nje ya nchi, ambao karibuni wanatarajia kurudi zao nchini Kenya, wajipange kwa masuala kama haya. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video.